Ni Habari Kwanza.
Ni operesheni ya ulanguzi wa bei ya sukari katika mji huu wa Mafinga.
Kilo moja tu unataka na risiti.
Sawa sawa.
Akikataa kabisa pia njoo utueleze.
Sawa.
Mimi nikatoa
Hela alishapewa
hela.
ya kununulia.
Katika mkoa wa Iringa, bei elekezi ya sukari iliyotolewa na serikali ni shilingi 2900 kwa kilo moja. Baada ya kubaini ulanguzi wa bei ghali ya sukari katika wilaya hii ya Mufindi, kikosi kazi kikaingia kazini kikiongozwa na katibu tawala wa wilaya ndugu Selvin Ndumbalo na kufanya msako mkali.
Katika operation yetu ya leo ya kushtukiza tumefanikiwa kuwapata wafanyabiashara 13 ambao walikuwa wanauza bei hii ya sukari kwa bei ya juu zaidi ya ile bei ambayo ni bei elekezi. Wale wote ambao tuliokuta kwamba wanauza bei nje ya ile bei elekezi ya serikali tuliweza kuwakamata na kuwafikisha katika kituo cha polisi, na kesho watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo ya kina kwa nini wanauza bidhaa hii ya sukari nje ya bei elekezi ya serikali ambapo ilibidi iuzwe kwa kilo moja shilingi 2900.
Sanjari na hayo, katibu tawala wa wilaya ya Mufindi amewataka wafanyabiashara wote wa sukari waliopo ndani ya wilaya hii kufuata maagizo ya bei ya sukari yaliyotolewa na serikali. Kinyume na hapo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayekaidi maagizo hayo.
Lakini tumetoa onyo kwa wafanyabiashara kwamba bei elekezi ya serikali ni shilingi 2900. Hatutamwonea huruma mfanyabiashara yoyote ambaye atakuwa anauza sukari juu ya bei hiyo ambayo ni juu ya bei ile ambayo serikali imewaagiza wauze.
Mtazamaji, katika maagizo yaliyotolewa na mkuu wa wilaya ni kwamba kila mwananchi ana wajibu wa kutoa taarifa pindi anapoona pandisho la bei ya sukari katika eneo lake, na kwamba viongozi wa serikali wakiwemo watendaji, wenye viti na maafisa biashara wote wanatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kufuatilia ulanguzi wa sukari kwa bei ghali, vinginevyo hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao.
Hii ni Habari Kwanza.